Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji na wasikilizaji. Mimi ninaitwa Mchungaji Emmanuel Barnabas Silomba, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Tuangoma Outreach Center ambalo lipo hapa Tuangoma jijini Dar es Salaam. Mwaka huu tuna maadhimisho ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Tunaadhimisha kuwepo kwake hapa nchini kwa miaka 85. Lakini tunapoadhimisha miaka 85 ya kanisa kama dhehebu kwa ujumla, tuna maadhimisho pia ya kanisa letu la mahali pamoja la Tuangoma Outreach Center, na kanisa hili linaadhimisha kutimiza kwake miaka 16. Lilianza 2008 na mwaka huu 2024 ni miaka 16. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye hayo maadhimisho ambayo tutayafanya kesho. Tumekuwa na wiki nzuri ambayo tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali ambayo ni sehemu ya maadhimisho, na kesho ndio kilele sasa cha maadhimisho hayo kwa kanisa letu la hapa Tuangoma. Karibuni sana. Maadhimisho haya yataambatana na ibada kubwa sana ya kumsifu Mungu, ambapo tutakuwa na waimbaji watakaotuongoza kwenye ibada hiyo kubwa. Tunaye Pastor Epafrodito ambaye ni maarufu kama Pastor Epa, lakini tunaye Pastor Joshua. Zipo kwaya mbalimbali ambazo tumezialika na wamejiandaa, kwaya za hapa kanisani pamoja na kwaya za makanisa mengine, lakini tunavyo vikundi mbalimbali vya uimbaji pamoja na uimbaji binafsi, na tumeendelea kumwomba Mungu. Tunamwamini Mungu ya kwamba tunapomtukuza Mungu ataachilia uweza wake na nguvu zake, tutakuwa na wakati wa baraka sana. Karibuni sana nyote.
Na mchungaji wakati wenye uhitaji maalum.
Okay. Niseme kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba hizi huduma inatakiwa zisilenge roho tu, lakini zijenge, yani zilenge kwa ujumla utu mzima wa mwanadamu. Kwa hiyo tunaposhughulika na roho ya mwanadamu kwa maana ya kumhubiria Injili, amwamini Yesu Kristo, abadilishwe rohoni, tunatakiwa pia kufanya huduma zingine ambazo zinahusiana na maisha yake, zinazolenga afya yake, zinazolenga mahitaji yake ya kawaida. Na kwa kufanya hivyo tunakuwa tumehubiri kwa njia ya matendo. Tutakuwa na ibada asubuhi ambayo itaanza saa 1, itaendelea mpaka saa 4:30, na baada hapo tutakuwa na maandalizi sasa kwa ajili ya ibada rasmi ya maadhimisho ambayo itaanza saa 8. Kwa hiyo tunakukaribisha, unaweza ukaja ukaabudu nasi asubuhi, na baada ya ibada tutakuwa na chakula cha pamoja, na kisha tutaingia kwenye ibada maalum ya maadhimisho hiyo saa 8 na kuendelea. Lakini
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Joshua B. Silomba. Ninachunga kanisa la TAG Lighthouse Community Church ambalo liko Nyamhongolo, Mwanza. Tunapoadhimisha haya maadhimisho, pia ninamshukuru Mungu kwamba kuna kizazi ambacho kinakwenda kupokea kijiti, kwamba kazi ambayo imefanyika kwa miaka 16 hapa, lakini pia na miaka 85 kwa kanisa la nchi, kuna vijana ambao wanakwenda kupokea moto wa Roho Mtakatifu ambao watakwenda kuifanya kazi ya Mungu kwa namna isiyo ya kawaida baada ya maadhimisho haya. Kwa hiyo pia maadhimisho haya ni mwisho wa msimu mmoja, lakini pia tunaenda kwenye msimu mwingine ambao Mungu anakwenda kuinua kizazi cha watu ambao watakwenda kumtumikia Mungu pasipo uoga, na lakini pia watamtumikia Mungu kwa nguvu nyingi sana za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba ninashiriki katika maadhimisho haya, na siku ya kesho ambayo ni Jumapili tutakuwa na ibada kubwa sana ya kumsifu na kumwabudu Mungu ambayo tumeita Shangwe za Ushindi. Tutakuwa na mchungaji Epa, mimi pia nitakuwa nikihudumu pamoja na waimbaji wengine mbalimbali. Na ninaamini Mungu anakwenda kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu zisizo za kawaida kwa ajili ya kuleta mageuzi na mapinduzi katika mioyo ya watu na maisha ya watu. Na kutokea hapo kanisa litaendelea kuwa ni kanisa lenye mguso sana kwenye maisha ya watu mbalimbali. Basi Mungu awabariki sana, ninawakaribisha sana mahali hapa, na Mungu aendelee Kuwabariki sana kadiri mnavyoendelea kushiriki mambo yanayoendelea katika kanisa hili. Asante sana.